Enda kempi ya Simba. Sasa kempi ya Yanga na hujumu vipi? Yaani nawaambia chezeni kwa hamasa kina Feitoto, chezeni sio manake. Lakini na hujumu vipi? Ili jamani hizi. Kweli nilipata hasira. Inawezekana nilituma ile voice note. Lakini muelewe haikuja kwa bahati mbaya. Miaka 6 nimueleza hapa kwa ufupi tu chanzo, yani ile ghadhabu niloipata, ifikirieni nani katika nyinyi angevumilia hizo adhabu zote? Bado mnaenda kunisingizia na hujumu. Pamoja na maudhi yote hayo, mnaenda kusema na hujumu Simba. Ningehujumu wakati wa Manji, tuna njaa. Mimi sasa alhamdulillah. Na hujumu vipi klabu hii? Bei gani watanipa? Alafu mimi nikaongea na chama au niongee na nani kuhujumu kwake? Chuki zote mlizonifanyia, maudhi yote, hila kuhujumu nilishindwa ndugu zangu kuvumilia. Wana Simba mnielewe. Maana wengine waliandika kwa nini umetoa voice note siku ya kuelekea karibia mechi. Haikuwa dhamira yangu. Na mimi sikuitoa. Na angalia hapo smart. Ile nimemrushia asubuhi saa 1. Wakaiachia jioni. Wamefanya kusudi kunigombanisha na wana Simba. Nisha struggle hapo miaka 6 kwa jasho jingi. Halafu sina contract. Unajua kitu kinachokera? Hakuna contract ya Simba na mimi. 6 years. Serikali ipo, wananisikia, vyama vya kutetea haki za waajiriwa wananisikia, wataona namna gani ya kupata haki zangu. Mmenitumikisha bila contract, mshahara uongezeki, mnanidhulumu, mnanihujumu. Maana ni hujuma mmenifanyia. Asubuhi Mohamed akanipigia simu, njoo. Nikaenda ofisini. Kanieleza sasa hapa likaja issue ya mkataba wa Azam na Simba. Kwanza ngoja nimalizie hili sakata la hujuma. Mohamed akamwita askari ambaye sijui ni mlinzi wake, sijui Allahu aalam, sitaki nimuingize katika mtihani. Tuonyeshe Haji namna gani anahujumu. Yule bwana akatoa simu yake akaanaonyesha imeandikwa jina langu pale, saa 3 usiku ulionekana. Sasa akili tu karibu, ngoja niangalie tarehe. Maana ukifanya hivi unafanya. Nimeshika simu, nikamwambia mbona hii tarehe 7? Unajua hapo wakanipora ile simu. Nikamwambia look guys, look guys, hii sinema mmenichezea. Na kisa ni mkataba wa Azam. Mmenitafutia sinema mpya ya kwamba na hujumu. Hamna jambo la hujuma. Mbona tarehe 7 leta hiyo simu hataki. Lakini kama ulionekana uko Temeke, akanibadilishia. Nikamwambia sikuwa Temeke mimi. Akaambia sasa hapa haiwezekani. Maana yake Mohamed sasa kashama. Alafu nimeona na namba nyingine nyingine pale za watu wa Simba Simba wote nao wanafuatiliwa. Lakini nikamuuliza Mohamed, wewe ni nani? Ni polisi? Ni cybercrime? Ni kitengo cha usalama? Jeshini au polisi? Rights za kuwapekua kudukua mitandao ya watu unaipata wapi? Nani kakupa authority hiyo? Kwa sababu una pesa. Nimwambia, nilichachamaa kweli. Nikamwambia unadhulumu watu, unatumia pesa zako kudhulumu. Umepata wapi haki za kunidukua mimi? Unawezaje kufanya hivyo, kumpeleleza mtu kwa alafu kwa uongo? Kweli mimi na kibanda changu Kigamboni, kwa huo mara kwa mara nakijenga jenga kule na kwenda Kigamboni, wakwe zangu wanakaa Kigamboni. Yaani mimi kwenda Kigamboni siku hizi ni kama vile shehe kwenda msikitini. Sasa wakwe zangu wako kule na mji wangu na utengeneza. Kwa hiyo haikuwa kwanza, ilikuwa ni tarehe 7 mara ya mwisho. Lakini nikaweza hata kama ningekuwa kweli nimeonekana posta hiyo siku, nini nani kawapa rights hizo? Sasa yule afande pale akastuka, kwa maana hii ni sijui watafanyaje, na sio mimi, wanawadukua watu wengi. Maana naona simu nyingi pale. Serikali naomba nilinde. Maana mimi jamani lofa. Sije nikatoka hapa yakanikuta kunikuta. Mimi nausema ukweli ulio dhahiri. Haki za kumdukua mtu nani katoa? Barbara for mwaka mmoja alokaa kaondoka Hashimbaga, kaambiwa kaduku. Kwanza yule Senzo aliambiwa ana hujumu. Akaja Hashimbaga. Tulifika wafanyakazi kama 15 hivi au 16 wakati wa Senzo na Magoli. Nadhani 9 ama 10, mimi nadhani mtu wa 10. Barbara akatuondoa wote. Ameanza Hashimbaga akawekwa ndani.
Mimi wanatafuta sababu ya kuniweka ndani. Ni mtasikia tutatafuta. Lakini Mungu yupo na serikali ipo. Hawawezi. Kuna Allah Jalla Shanu na serikali chini ya Dr. ya Mama Samia. Hawawezi kukubali. Haki haiwezi kudhulumiwa. Nimetoka pale akafukuzwa Shimbaga, kawekwa ndani, kaambiwa ameiba mafaili. Akaja kijana mmoja anaitwa Jacob, mnamfahamu, alikuwa msaidizi wangu kwenye press zangu. Huyu nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, baadaye Senzo akampa mkataba. Hata hebu fikia hata waliokuja baada yangu, personal assistant wangu, bodi iliridhia apewe mkataba, lakini sio Haji Manara. Atakuwa mkubwa kuliko Simba. Jacob alipofika nani akaambiwa naye na hujumu, yallah. Yule Chiko na manager wakafukuzwa. Chiko akarudishwa baadaye. Manager baada ya kuona huyu atatudai hela nyingi, huyu mjanja huyu. Huyu mjanja tumemfukuza, wakamrudisha. Wanne hao. George, director wa marketing. Mtu anayejua kazi yake. Alikuwa akileta makampuni ya biashara pale Simba hawataki. Yadhamini Simba hawataki. Wakamsingizia eti kamtukana mwenyekiti. Kafukuzwa. Watano. Babra huyo, mtu wangapi? Watano. Kuna mzee anaitwa Mzee Matari. Toka mimi nakuwa yuko Simba. Kama mlikuwa mnaanza zamani pale Msimbazi, yule Mzee Matari anavaa vaa suti hivi. Hakosi kuvaa suti. Nyanyu, yule mzee ana miaka zaidi ya 30 Simba. Hayupo. Sheikh Bibi hayupo. Kanyanyuliwa. Haya, Kashembe. Yeye ndiyo founder, ndio mwandishi, alikuwa katibu kwenye kamati ile ya tenda, ametengeneza mambo mengi kwa ajili ya transformation, naye kambwana ana hujumu. Yalla. Kuna watu wawili wengine, kuna binti mmoja aitwa Rispa, maskini ya Mungu, akonaka maana kila siku apigwa majungu huyo. Sasa hivi nasikia si yuko Serengeti, si yuko TBL, anakula nchi. Juzi mwanasheria wetu mmoja naye kaona, na huyo mwanasheria anaitwa Michael Maina ndio aliofanya kila kitu. Ndio mwandishi wa sheria wa mkataba hivi. Anajua vitu vingi. Siku moja mtafuteni, atakuelezeni mambo. Naye nyanyu 9 mia 10. Wote sisi tuna hujumu, Babra ndio msafi. Is it kweli inaingia akilini? Yaani wewe katika kipindi, sababu Babra hajafika mwaka toka ameingia Simba. Wote hao wabaya, wewe ndo mzuri tu. Wewe peke yako Babra ndo clean. Wewe peke yako. Hai,